Male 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 na Kioko male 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 na Kioko male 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 na Kioko male na Kioko male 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 male. Ya brother,
Wewe Kioko pana, niache bwana, unapiga tu kelele hivi bwana. Kwani leo umepata yako pesa nyingi?
sijapata pesa mingi, unaendeleaje?
Mimi niko huko tu vizuri. Leo nimeamua tu ku work from home kidogo.
Unani? Yes.
Unajua hii corona inafanya watu waambiwe work from home. Na hii biashara ni yangu mimi peke yangu.
Hata una pesa bwana. Nilikwambia hizi vitu zako tembea na vijana male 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 male, watu wananunua.
Wewe bwana, unajua mimi ni designer wa viatu noma sana.
Na mimi ni international hawker. Mimi ni international hawker. Yaani nauza vitu Dubai, nauza vitu ng'ambo, nauza vitu places mingi sana.
Unajua huko kwa kijiji wananiheshimu sana kama fundi wa viatu mzuri sana.
Hata mimi wanaita entrepreneur.
Mimi ni designer.
Mimi nyumbani wanaita entrepreneur.
Kwenda bwana, wewe unadanganyako tu hapa hivi ati wewe mara sijui nini.
Yeah.
Lazima uheshimu huko tu watu kidogo.
Acha niingie hapa. Brother, niangalie umefanya nini.
Ah, mimi niko tu vizuri.
Acha niingie hapa.
Bibi alishaenda juzi.
Eh.
Sasa unajua ameenda kupalilia huko nyumbani kidogo.
Eh.
Ameenda kuhakikisha kwamba mahindi imemea vizuri.
Na hapo hapa mliosha vitu vizuri kwa sababu nimewaacha wiki moja, ulinifukuza wiki moja ukaniambia bibi yako amekuja.
Unajua mimi kama ndugu yako Kioko, mimi kama ndugu yako tu vizuri, lazima tu unisikize kidogo.
Eh. Ya. Sasa acha niende niangalie huku. I hope hujamess.
Ni vizuri. Angalia mi nipikeko tu kazi yangu kidogo bwana.
Sawa sawa, ningekuletea maembe lakini siku hizi wewe unaringa sana.
Kuna uporo kidogo nilikuachia hapo kidogo, unaweza ingia hapo tu hapo.
Sawa, acha niangalie hapa. Niangalie nione hapa. Wafula!
Wewe bwana, mbona unaniita hapo tu hivyo bwana?
Wafula. Wafula, hebu nikuulize swali.
Unajua utanipea heart cancer.
Wafula. Nakupea kwanza hata sijaanza kukuambia ni nini nilikuwa nataka kukuambia.
Haya basi nielezee, mbona nini inakushtua hivyo?
Wafula, hebu nikuulize, nimeacha pakiti pale. Pakiti ngapi? 5 ya kiberiti.
Tano.
Na unga. Wafula, zimeenda wapi?
Kwani mimi nakulako kiberiti?
Sasa sijui kiberiti imeenda wapi. Unga pia nimeliacha pakiti mingi. Zimeenda wapi?
Wacha tu nikuulizeko tu vizuri kama mwanaume.
Yes.
Mimi mwanaume Mluya, unaniwacha hapo tu na unga kidogo hivi, alafu ukirudi unaniambia ati unga imeisha.
Eh. Eh. Sawa, hiyo naweza elewa. Lakini viberiti paketi 5. Wafula, Wafula uvuti bangi, uvuti majani, uvuti sigara, zimeenda wapi paketi 5?
Na mimi sijui mahali hivi viberiti vimeenda.
Wafula, ama ni huyu bibi yako alikuwa hapa? Unajua bibi yako, niliangalia watoto wako watatu, hakuna mwenye mnafanana. Kiberiti, Wafula ni kiberiti.
Unajua wacha hapo kuingilia familia yangu hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi kama Mkamba naelewa kwamba hiyo ni kiberiti. Hata aliniambia hakupendangi, ndio maana yake anabebanga viberiti. Kwanza yeye ni special.
Wewe bwana unamamishako nini hapa?
Wewe ni special. Wafula, mimi nakuja.
Unamamishako nini hapa bwana?
Wafula nakuja. Wafula mimi hata mimi nitakuja hapa wewe.
Nitakulima, nitakulima.